Ah. Naona sela kumbe unajua mazingira yote au sio bwana? Ukaona uje kumsubiri hapo mlangoni baada ya kusikia mzozo ndani au sio? Kitonga mwanangu.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani.
Sawa mjinga mie niletwa mahali 600,000 kwa Mwanaisha.
Alafu wewe kila hini unakula vyako. Sawa. One mistake one goal.
Mwezi mmoja sela niliyokwenda Mafia. Mimi nipo kwenye mtumbwi, mwenzako unapanda mwili.
Asante.
Utapata mavuno. Utapata mavuno.
Ukweli binadamu si hatujatimia, unayecheka naye ndo adui yako pia. Yani simwamini mtu samjua, awe jirani au rafiki yako pia. Oh. Yani sana jua ni mke wako lakini ajali oh.
Mganga, we nisaidie tu, utafurahi. Mimi sijaja mjini kuangalia magorofa. Nimekuja kutafuta hela. Sina baba, sina mama. Unadhani maisha yangu nitaendeshaje bila kutafuta hela? Sasa mganga, mkono mtupu huwa ulamu. Chochote kitu hichi.
Asante. Una akili kweli? Hey. Mama we, kanipa 10,000. Jambo la kumshukuru God. Sasa hivi nikapigie tii, wazungu wanasema tii, Waswahili chai. Nikapigie chai na mandazi ya Bakhresa. Nikanywe supu ya ngamia. Ila kubwa hii, 10,000. Lakini sio kweli. Ngoja nipige bajeti. Mandazi matatu, andazi moja na chai natosha. Android kazi na dawa. Android kazi na dawa. Kile kinachungulia kile, kinachungulia kile.
Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu.
Dada mwenzangu nimekuita. Yaani nina mtihani tena nina changamoto. Binti yangu yule dada. Kumbe ile mimba mwenzangu ilikuwa sio ya mchungaji. Ninavyokuambia hapa sijui sura yangu nitaiweka wapi. Mimba ile kumbe ya kijana anaitwa Zungu, Zungu anaendesha bodaboda, si anaendesha bajaji huyo Zungu. Hata sijui mwenzangu. Limenikuta neno kweli kweli, nimemsikia mwanangu anaongea kwenye simu, anaongea na huyo Zungu.
Mwenzangu, huo mtihani, tena mtihani haswa. Hizo ni changamoto za watoto jamani, watoto hawa. Yaani changamoto za watoto zinaweza zikapelekea kutugombanisha watu wazima sisi jamani. Hapa sasa ndugu yangu ndo pa kujifunza. Maanake sisi wazazi ukiambiwa jambo, hutaki kuongea mtoto kwa taratibu, tayari umeshapandwa na jazba. Unamchukua mtoto kwa hasira, kuongea maneno makali, kuku twende. Matokeo yake ndo haya sasa. Haya ndugu yangu, siku ulivyotoka kwa hasira mpaka kwa mchungaji. Hebu niambie, leo hii mchungaji utamwangaliaje? Ukikutana naye utamwangaliaje jamani? Tujifunze na sisi wazazi kukurupuka kurupuka huko. Na hisi ungeongea naye kwa taratibu, yule binti angekueleza pole pole kile kilichomtokea angekwambia. Lakini sasa ile jazba ulikuwa nayo.
Dada, sina hata kusema, la kusema sina. Nguo zote naona zimenivuka hapa nilipo. Lakini inabidi tu nikaongee na mchungaji, maana janga ndo lishanikuta, sina cha kufanya. Kama atanielewa sawa. Asiponielewa basi nitashukuru Mungu. Utafanyaje ndugu yangu?
Maskini mchungaji wa watu. Atakubali tu, unajua yule ni mtu wa Mungu bwana, atakuelewa. Mtoto mbaya huyu, lakini aliwaza nini mpaka kwenda kumtaja mchungaji? Hakuona wanaume wote kwenda kumtaja mchungaji wa watu kweli jamani? Si kashfa hizi kwa watu wa Mungu jamani.
Wewe acha tu.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu Moses. Mungu anapoamua kukuletea majaribu, anakupa kwamba kiwe ni kipimo cha akili na pia kiwe ni kipimo cha imani yako. Yamkini wewe katika majaribu yako hukuweza kumtanguliza Mungu mbele, na ndiyo maana ndoa yako imeenda vaga vaga.
Vagalanti. Lakini ungeweza kuiweka imani ya Mungu mbele, Mungu angeweza kuitetea ndoa yako. Mungu angeweza kukupa ndoa iliyo bora. Mungu angeweza kukupa mke aliye sahihi. Lakini kwa sababu yawezekana ulitanguliza nafsi ya kimwili, ndiyo maana umepata mke ambaye labda sio sahihi. Ila kama utamuomba Mungu, anaweza kumrudisha mkeo na akawa ni mke sahihi, mkaishi maisha mlua kabisa, maisha ya kusitarehe, ili mradi ukalitumaini neno la Mungu na imani ya Mungu kaiweka moyoni mwako.
Sawa mchungaji, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi sana kufanya maombi juu ya hili. Japokuwa niliongea naye akaniambia kwamba nitafute kiasi cha fedha ambacho tutakitumia kuhama. Anataka tutaporudiana tutoke nje ya mkoa. Yaani
Moses, kumbuka Ibilisi anapotaka kukutumia kufarakanisha na kufanya ufilisi wa mali yako na akili yako, ana njia kubwa sana. Lakini ninachotaka nikushauri ndugu yangu, kijana wangu Moses, na kuomba turudi katika maombi. Tufunge na kuomba. Tufunge maombi ya kufunga siku 7. Ikiwezekana tufunge hadi siku 40. Funga ya 40 naamini itafungua ndoa yako. Na mkeo atarudi, atakuwa mke sahihi.
Sawa mchungaji, mimi nimekuelewa, lakini kiukweli kabisa nahitaji sana maombi yako. Unajua nyinyi watumishi wa Mungu kidogo mnakuwa karibu na Mungu tofauti na sisi. Sisi maombi yetu yanaweza yakawa yanachelewa kufika, lakini ninyi ya kwenu yanakaribia. Kwa hivyo ninaomba sana mtumishi, ninakuomba, ninaomba unikumbuke katika sala zako.
Sawa Bwana Moses, mimi niko na wewe bega kwa bega katika maombi. Nitakuweka mikononi mwa Bwana. Ila Moses, kuna sehemu nilikuwa naelekea kufanya maombi, naomba tuachane mara moja nielekee huko.
Kilio, kilio, kilio cha kuacha kilio. Mama, mpaka nimekuja nyumbani muda huu mama yangu, nimeachika. Yaani mkwe wako ambaye ulikuwa ukimwamini muda wote, mlikuwa mkicheka pamoja, amenijibu mimi baada ya kuamka asubuhi, ameniambia tu haiwezekani nikupe damu ambayo si yako. Nikamuuliza, mke wangu unamaanisha nini? Akaniambia kuwa hii mimba ya mpangaji mwenzangu anaitwa MC Machete, sauti ya bufa. Hey, mjomba, ndio huyo jamaa anapoitwa.
Unasemaje?
Kumbe ile mimba sio mimi ndo niliyesababisha kumpa kungwi. Jirani mwema amefanya wema, mimi pale ninaposafiri na yeye anasafirisha mke wangu kutoka chumba changu kuingia chumbani kwake. Sasa leo mke wangu amelopoka, nikasema family la, mimi ni Muislamu, mimi ni mwanamume gingilingaa utamu utamu, sio mwanamume kama Moses. Niko tayari kuacha yeye na kuwa na mwanamke mwingine japokuwa inaniuma.
Mama, jana niliweza kukutana na binti yako, nikazungumza naye mambo mengi sana.
Kwa kina juu ya yale mambo yaliyotokea ya kunisingizia na kuniongelea vitu vibaya. Nikamwambia huyo ni ibilisi tu, lakini naamini mimi nikiwa nimekusamehe, naamini na Mungu naye ameshakusamehe. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuongea na binti yako, alionyesha dhahiri kwamba kuna pepo bado analo, pepo la kiburi na jeuri, na akawa amenikimbia na kunijibu kauli mbaya. Lakini nimeona sio vibaya, mimi ni mtumishi wa Bwana, nahitaji kuzirudisha nyoyo zilizopotea kwenye kundi la Mungu. Nimemfuata hapa nyumbani ili niweze kuja kumfanyia maombi.
Nashukuru mchungaji. Kwanza kuja kwako tu mimi nimefarijika sana. Tena ninakushukuru. Nitashukuru sana mchungaji ukiyafanya hayo maombi. Sasa ngoja nimuite binti yangu ili umfanyie maombi.
Amen.
Mama, mimi sitaki kuombewa wala sitaki maombi yako. Na ukinilazimisha nitaondoka na kukuachia mwenyewe hii nyumba.
Yaani mtoto ibilisi huyu jamani. Mchungaji, naomba uendelee tu na hayo maombi. Usimsikilize kabisa.
Nasikia Roho Mtakatifu ananena, tufumbe macho tuweze kufanya maombi.
Mtaa mzima wanajua kama mimi nimempa ujauzito mke wangu. Wote wanaita mimi nini? Wanaita mimi jemedali. Lakini leo hakuna jemedali. Najikuta kama mama tu hapa nilipo, nishachanganyikiwa mama. Haki ya Mungu tena.
Maskini jamani. Wanangu mna nini nyinyi jamani jamani? Mbona kila siku nyinyi wanangu? Juzi Mose haja kuisha, leo wewe tena. Mbona hivi lakini?
Yaani mimi nachokihizi mama, huu ni ulisi wa baba yako Mzee Ngemba, haki ya Mungu. Maana Mzee Ngemba hajawahi kupendwa yule. Kila siku alikuwa anasalitiwa na Nyakilonga. Kwa hiyo inawezekana na sisi tunachukua ulisi huu, haki ya Mungu. Kwa sababu haiwezekani mama.
Sasa mbona unalia sasa? Unajua unapolia na mimi unanimaliza nguvu sasa.
Nalia wapi mimi ndo nakomaa hapo mamangu. Mimi silii. Yaani mimi hapo kwa mimi ndo nakaza. Nimelia sana mimi ndani ghetto. Lakini ngoja kukupa taarifa, hata ukisikia nimejiua, nimekufa ghafla na pikipiki usishangae. Wala ukasema baba mapenzi ananiua. A a, najua kwa akili yangu mwenyewe. Kwa hiyo mama, nimekuja kukupa taarifa. Inaniuma. Mama, leo inaniuma mimi. Haya mama, endelea shughuli zako. Acha mimi nikapambane, nitajua naenda wapi, sikufanya kitu gani sielewi. Samaki nimeshindwa kufuata leo feri. Jamani jiji wanawake jiji.
Mungu jamani. Kimekumbwa nini watoto wangu, familia yangu jamani? Yaani nimekwenda kama hapana siku namuombea dua, kumbe si mjukuu wangu jamani. Kweli jamani. Hii dunia tunaenda wapi sasa jamani?
Mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu matala wanaelewana.
Tatizo lako wewe unapima maji kwa kuyatazama. Hapo hapo ndo unapofeli. Afu ukinitazama unaona kama mchizi sina nini? Sina vyangu. Mimi nina vyangu. Wewe unanidharau, wewe nipange yani. Ili nifanye mapenzi na yeye ili nikuongie shilingi ngapi?
Unajua mimi sio mwanamke malaya, miongoni mwa wanawake malaya. Hapana. Ila mimi kama utakuja na hela yako haina shida.
Shilingi ngapi? Mfuko upo. Ongea.
300,000.
Vitu vidogo tu hivyo kwa muuni kama mimi. Sikiliza, mimi nakuongeza 50. Fanya hivyo.
350,000. Sijaja mjini kushangaa magorofa mimi. Basi sawa. Ila nipe kwanza hela yangu niweke hapa twende roji.
Ah, wewe kidege John vipi wewe? Yaani toe 350,000 hapo nikupeleke tena lodge. Wewe umeona wapi? Sikiliza, waone tufagilii, alafu kuna mjumba hapo tunaishi baridi tu.
Sawa, twende.
Mtaani kwetu matala wanaelewana, kwenda kanisani mpaka kulazimishana. Kwetu.
Watakumbua wesi, unaona sifa siku watakumbua, wefanya tu siku watakumbua.
Adasko Mtumbaa.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtu mzima nalia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana, wanakaka na dada wanatakana, dunia imeisha.